Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dickson Lot Shoo, ni mwanafunzi wa diakonia ambaye nimepata neema ya kupata ubarikio mwaka huu tarehe 11 mwezi wa 10. Mbele yenu hapa nimepata nafasi ya kuwa katika kipindi hichi cha My Journey, na waandaji wa kipindi hicho wameniandalia maswali ambayo nitaenda kuyasoma na kuyajibu mbele yenu. Nitaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza lasema, ni jambo gani zuri kabisa unalolikumbuka tangu umeanza masomo yako ya diakonia? Ni jambo gani zuri kabisa unalolikumbuka tangu umeanza masomo yako ya diakonia? Ya jambo ambalo zuri ambalo nalikumbuka tokea nilipoanza masomo yangu ya diakonia, nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya kumbukiza ya kuzaliwa kwangu, ambayo ilikuwa ni asubuhi sana na mapema muda wa kwenda sala. Tulikutana na digidigi mmoja, na digidigi huyo tulifanikiwa kumshika, na digidigi huyo tulifanikiwa kumtumia katika siku hiyo ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu. Ni jambo zuri ambalo nalikumbuka sana, na ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo nimefanyiwa birthday katika maisha yangu. Swali la pili, baada ya masomo unajiona wapi katika huduma yako ya diakonia? Baada ya masomo unajiona wapi katika huduma yako ya diakonia? Baada ya masomo ninajiona mbali sana katika huduma yangu ya diakonia. Najiona kuwa mtu mkubwa sana ambaye nitafika mbali katika kumtumikia Mungu na kufanikiwa katikati ya maisha ya kwangu. Swali lingine la tatu linasema, kuna marafiki wapya uliowapata UDF ambao wamekuwa zaidi ya ndugu? Kama ndio wataje. Nimepata marafiki wapya tokea nilipojiunga UDF ambao wamekuwa ni zaidi ya ndugu, nikianza na kaka David Sule, kaka Dismas Swai, Oscar Mdoe, Richard Sumari, Noel Munisi, Livingstone Jackson Mbise, kaka Rogers Katikiro, pia na wengine wengi ambao wamefanyika ndugu katikati ya safari yangu ya huduma ya diakonia pale UDF. Swali lingine linasema kwamba familia yako walivyopokea safari yako hii walifurahi au walishangaa? Familia yako walipopokea safari yako hii walifurahi au walishangaa? Familia yangu walipopokea safari ya mimi kujiunga na masomo haya au huduma hii ya diakonia, familia yangu ilifurahi sana, kwa sababu katika familia hakujawahi kutokea mtumishi. Kwa hiyo ni mimi mtumishi wa kwanza katikati ya familia ya kwetu ambao ni ya watoto watatu. Kwa hiyo wazazi wangu au familia inayonizunguka au jamii kwa ujumla inayonizunguka walifurahi sana waliposikia kwamba nimepata nafasi na neema ya kujiunga na mafunzo haya ya diakonia. Swali lingine, ujumbe wako kwa vijana wengine wanaosita kuingia kwenye wito huu ni upi? Ujumbe wako kwa vijana wengine wanaosita kuingia kwenye huduma, kwenye wito huu ni upi? Ujumbe wangu kwa vijana ambao wanaosita kuingia kwenye wito huu wa huduma ya diakonia ni kwamba huduma hii ni nzuri na huduma hii inaisaidia sana jamii na wale watu ambao wamesahaulika katika jamii. Kwa hiyo huduma hii ni nzuri sana, niwatie moyo kwamba waje wamtumikie Mungu. Kuna faida nyingi sana, sana katika kumtumikia Mungu. Kuna mafanikio makubwa sana. Pia nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha vijana wa kiume wenzangu waje wamtumikie Mungu. Kwa kweli kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Katika safari ya diakonia, safari ambayo imenifanya mimi kufika mbali au kujuana na watu wengi ambao wamekuwa sababu ya mimi kufika mbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa wito vijana wenzangu kwamba waje kumtumikia Mungu kwa huduma ya diakonia na ili jamii iweze kupata huduma.
Haitavuka 2030.
Pamoja na huduma ya mafunzo ya udiakonia, ipo kozi nyingine ambayo unasoma. Ni kozi gani, wapi, na ukiwa kule ni kwa namna gani ambavyo una practice elimu yako na mafunzo yako ya udiakonia?
Kuachana na huduma ya diakonia, pia nimepata neema ya kupata kibali cha kusoma masomo ya ziada, na masomo ambayo ninasoma ni nachukua elimu ya utabibu wa mifugo pale chuo cha mifugo Tengeru Arusha. Na pale Arusha chuoni Tengeru nimekuwa nikitumika kama mwenyekiti wa USF Lita and Hot Tengeru, ambapo inajumlisha vyuo viwili, chuo cha mifugo Tengeru na chuo cha horticulture Tengeru. Pia nimepata neema au nafasi ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa Wakristo wanafunzi chuoni pale Tengeru. Asante sana.